Ahlan wasahlan, ni mtazamaji wa Bona TV na kukaribisha tena ndani ya Spotlight, na leo hii nakuletea galacha wa mchezo wa golf duniani, na huyu si mwingine ni Tiger Woods kutokea maandishi matatu nchini Marekani. Na mwenye ramani ya hii vita ni mimi Isike Fredi Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Tiger Woods hili ni jina la biashara zaidi, lakini majina yake kamili mwite Eldridge Tonti Tiger Woods aliyezaliwa tarehe 30 Disemba ya mwaka 1975 huko Cypress katika jiji la California, na kwa sasa anaishi katika kisiwa cha Jupiter kinachopatikana katika jimbo la Florida huko huko nchini Marekani. Tiger Woods ni mchezaji gofu wa kulipwa aliyepata kushinda mataji makubwa kama ya PGA Tour Championship na pia anashikilia rekodi mbalimbali za mchezo wa golf duniani. Na legend huyu ndiye anayesemekana ni mmojawapo wa wale wachezaji bora zaidi na walifanikiwa zaidi katika historia ya mchezo wa golf duniani. Mwezi Agosti mwaka 1996, chuma hichi cha Kimarekani kikiwa na umri wa miaka 20 tu, aliingia rasmi katika ulingo wa mchezo wa golf wa kulipwa, na uwezo wake mkubwa katika mashindano mbalimbali aliyoshiriki ilimpelekea Tiger Woods kuanza kupata dili mbalimbali za kibiashara, na alijikuta akidhaminiwa na makampuni makubwa kama ya Nike, Titleist na kumfanya kuwa mchezaji mwenye utajiri mkubwa katika umri wa miaka 20. Na ule mwaka wa 1997 tarehe 13 mwezi Aprili, Tiger Woods kwa mara ya kwanza alishinda Major na Masters na kuweka rekodi ya kufanya hivyo akiwa na umri mdogo wa miaka 21 tu. Mshale wa saa mafanikio ya Tiger Woods ulizidi kusonga mbele, kwani mwaka 1996 alitajwa kuwa mwanamichezo bora wa mwaka na alishinda PGA Tour Rock. Na katika miaka yake 10 ya mwanzo katika mchezo wa golf, Tiger Woods alikuwa ndiye mwanamichezo anayevutia kibiashara zaidi duniani na pia ndiye mwanamichezo alionekana kuwa na thamani kubwa kutokana na kuingia kwenye udhamini na makampuni makubwa kama General Motors, General Mills, American Express, Accenture na makampuni mengi mengineyo. Tiger Woods ni miongoni mwa wale wachezaji watano pamoja na Gene Sarazen, Benny Hogan, Gary Player, Jack Nicklaus walioshinda mataji makubwa manne ya Major Championship, unaweza kuita Grand Slam ya upande wa golf. Ila yeye alishinda mataji hayo makubwa akiwa na umri mdogo zaidi, kwani namba zidanganyi. Tiger Woods kuanzia tarehe 15 Juni mwaka 1997 alishikilia nafasi ya kwanza kwa viwango kwa muda mrefu zaidi. Alikaa kileleni kwa wiki zisizopungua 683. Na mtazamaji wa Spotlight, usichokijua kingine kuhusu Tiger Woods ni kuwa yeye ndiye anayeshika nafasi ya pili kwa Wamarekani wenye asili ya Afrika, unaweza kuwaita Wamarekani weusi walio na mkwanja uliotakata, nyuma ya mwanamama Oprah Winfrey. Lakini Tiger Woods anakadirika kufikia utajiri wa dolari za Kimarekani milioni 600 na kumfanya kuwa ndiye mwanagolf anayelipwa zaidi duniani. Kila zuri alikosi ubaya wake, kwani Tiger Woods Oktoba 5 mwaka 2004 alifanikiwa kufunga ndoa na Elin Nordegren, na baada ya miaka 7 ya ndoa yake na Elin Nordegren, tarehe 23 mwezi Agosti 2010 walipeana talaka na kumwachia uzao wa watoto wawili, binti Sam Alex Woods aliyezaliwa mwaka 2007 na kijana wao Charlie Axel Woods aliyezaliwa 2009. Na baada ya hapo kulijitokeza lundo la totos waliodai waliwahi kuvunja amri ya sita kibabe na mkali huyo wa golf duniani. Na skendo hii ilimvunjia mahusiano na wadhamini wake na kupelekea kutangaza kukaa pembeni katika mchezo wa gofu. Na baada ya upepo mbaya kupita, tarehe 6 Machi mwaka 2010, Tiger Woods alitangaza kurudi kushiriki katika mashindano ya golf ya Masters. Na huyu ndiye mkali Tiger Woods. Mpaka wasaa mwingine, niite Isike Fred Eli Kapitano. Ipo hivi, siku zote njia ya nyoka haiwezi kuwa na vumbi. Facebook na Instagram napatikana kwa jina hili hili la Isike Fredi. Njoo tupige story, ila usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwa habari za burudani na michezo zinazotoka ndani ya Bona TV. Na mwisho, tembelea peji ya Bona TV na Bona Story kwa more information. Oi, baadaye.